Kama wasimamizi wa ilani, na mambo mawili matatu ya kuzungumza. La kwanza, mimi na kipindi cha miezi miwili karibu na wiki moja hivi toka niingie madarakani. Moja ya changamoto kubwa ambazo naipata ni migogoro ya ardhi. Nikuombe mkuu wa mkoa na waheshimiwa wakuu wa wilaya wapya tukasaidiane kutatua changamoto za ardhi, na hasa kwa wanyonge ambako haki zao nyingi wamekuwa wakidhulumiwa. Nina imani kwa kazi kubwa waliofanya na wateule hawa wote, bahati nzuri ni makada wa Chama cha Mapinduzi, watafanya kazi vizuri. Lakini la pili, mkuu wa mkoa, sisi tulikuwa mpakani, ukiacha mkoa wa Songwe amezolewa juzi, tuna biashara ambayo imezuka karibuni, human trafficking, uuzaji, biashara haramu ya kuuza watu. Tunaomba wakuu wa wilaya mkasaidiane na vyombo vya ulinzi na usalama, hii changamoto ife. Tulizoea huko nyuma wakati wa baba wa taifa kwamba swala la ulinzi wa taifa letu ni la kila Mtanzania, hasa mzalendo. Tutumie hadhira hii tukawa wazalendo kulinda hiyo biashara haramu. Lakini la tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna vitendo vingi vinatokea huko, mauaji, kurayutiana na kadhalika. Tukashirikiane kuhakikisha hizo changamoto zinapotea. Imeingizwa sasa hivi hii globalization, utandawazi umechangia kiasi kuharibu kama hiyo. Tuige mazuri yasiyotija kwa taifa letu, tuondokane nayo. Baada ya kusema, nakushukuru sana mkuu.